Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mchezaji wa Simba kuondoka ndani ya kikosi hiko, ambapo kwa upande mwingine katika siku za nyuma tumeweza kumshuhudia kocha mkuu Pablo Franco Martini pamoja na kocha wa viungo Daniel Castro Rey pamoja na Bernard Morrison ndio waliokuwa wa kwanza kuondolewa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa rasmi za kutoa habari za Simba zimeweza kutoa taarifa kuhusiana na swala la kuachana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Rally Bwalya, ambapo kwa upande mwingine Simba wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: Klabu ya soka ya Simba siku ya leo inatangaza rasmi kwamba itakwenda kuachana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zambia, Rally Bwalya. Bwalya atacheza mchezo wake wa mwisho Jumapili dhidi ya KMC na baada ya hapo ataruhusiwa kuondoka kwenda kujiunga na timu yake mpya ambayo inatarajia kuanza maandalizi ya msimu mpya, yani pre-season hivi karibuni. Kwa heshima ya mchezaji ambaye amedumu nasi kwa misimu miwili, tutatumia mchezo wa Jumapili dhidi ya KMC utakaofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa kumuaga rasmi nyota huyo wa Zambia Rally Bwalya. Bwalya alijiunga nasi Agosti 2020 kutoka Power Dynamos ya Zambia kwa mkataba wa miaka mitatu, ambapo mpaka anaondoka ndani ya kikosi cha Simba na kuamua kwenda kujiunga na timu mpya alikuwa amebakisha kandarasi ya mwaka mmoja, ambapo kwa upande mwingine ifahamike Rally Bwalya anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Amazulu ya Afrika Kusini, ndiyo iliyoamua kuvunja mkataba wa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Simba na kuamua kumsajili, ambapo Bwalya ikumbuke wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo miaka mitatu. Sasa kwa upande mwingine, ndani ya misimu miwili ambayo Bwalya amekaa ndani ya kikosi cha Simba, haya ndiyo mafanikio ambayo Bwalya ameweza kuisaidia. Cha kwanza, ameisaidia klabu ya soka ya Simba kushinda mataji matatu, ambapo mataji yao ni taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, kombe la Mapinduzi pamoja na kombe la Ngao ya Jamii. Bila kusahau kwa upande mwingine, Rally Bwalya amesaidia Simba kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2020 2021, na ameisaidia klabu hiyo vile vile kufika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022. Ndio hivyo, uongozi wa Simba umeweza kumuaga kingo huyu fundi left footer magician. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba kutoa taarifa hiyo kuhusiana na Simba kuachana na Rally Bwalya, kupitia kwa Rally Bwalya yeye mwenyewe ameweza kufunguka mazito na kusema kwamba ndiyo anaondoka Simba, lakini Simba itaendelea kuwa miongoni mwa klabu yake ya moyoni kwa sababu ameichezea na kupata mafanikio makubwa. Ukiangalia ameweza kutoa kombe la ligi kuu, kombe la Ngao ya Jamii, na imeweza kumpa mafanikio makubwa kimataifa, yani kwa upande wa mashindano ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Anaondoka, lakini bado ataendelea kuikumbuka klabu ya soka ya Simba na anaamini siku moja atarejea kuja kufanya kazi na kikosi cha Simba huko siku za mbele. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Rally Bwalya mara baada ya Simba kuthibitisha kumuuza katika kikosi cha timu ya soka ya Amazulu ya Afrika ya Kusini. Sasa kwa upande mwingine, ukiachana na Rally Bwalya kuondoka katika kikosi cha Simba, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mikataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ni Pascal Wawa, Tadeo Lwanga ni mchezaji wa pili, mchezaji wa tatu ni Meddie Kagere, mchezaji wa nne ni Chris Mugalu, huku mchezaji wa tano akiwa ni Gadiel Michael Mbaga na mchezaji wa sita ni Erasto Edward Nyoni. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Simba wamepanga kuwatoa kwa mkopo ni Yusufu Mwiru na Jimson Mwanuke. E bwana, siku ya leo taarifa kubwa ni kuhusiana na Simba kutangaza rasmi kumuuza Rally Bwalya. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako utamkumbuka vipi mchezaji huyu, na je, nenda eneo la comment katuambie Simba kumwacha Rally Bwalya wakati huu, je, wamefanya jambo la maana ama wamezingua? Nenda eneo la comment ka comment mdau. Asante, bye bye.